Karibu Tuzo Online.
Karibu naye. Sio tu upande ndege wewe mfuate, wewe subiri.
E bwana, maneno kidogo hayo ya kocha msaidizi wa klabu ya Simba Juma Mgunda akiwa anazungumza na moja ya wahusika ambao wanasafiri pamoja na kikosi cha Simba. Kama unavyotazama kuwa hivi sasa safari hiyo ya kurejea nyumbani baada ya mchezo wao wa kwanza kukamilika wa hatua ya makundi wakicheza dhidi ya Horoya na mchezo ukimalizika kwa kufungwa bao 1-0. Kwa hivi sasa kikosi hicho cha Simba kimeondoka AIRPORT kule nchini Guinea ambako wanaanza safari ya kurejea nyumbani na watapita Ethiopia kama ambavyo walienda ndivyo ambavyo wanarudi. Kwa hiyo unatazama hapa kikosi hicho cha Simba kikiwa kinaelekea kwa ajili ya kukamilisha ratiba za AIRPORT na kuanza safari. Safari yao kama kawaida watapita Ethiopia kama ambavyo walifanya wakati wanaenda, ambapo wakifika Ethiopia watapata mapumziko kidogo, na jana walifanya recovery kule kule nchini Guinea. Utakumbuka wana kibarua kizito kwelikweli siku ya Jumamosi tarehe 18. Kwa hiyo watapumzika pale Ethiopia kidogo. Baada ya hapo safari ya kurejea nyumbani itaanza wakitokea Ethiopia na kufika huku usiku wa manane, usiku mnene kwelikweli katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi tutakuwepo hapo kuhakikisha tunakupa update na namna ambavyo kikosi hicho cha Simba kitawasili jijini Dar es Salaam. Sasa Simba wana kibarua kizito sana wiki hii, na Ahmed Ally ametangaza wazi kwamba baada tu ya kurejea nyumbani wataanza rasmi kisipika kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wa Simba wanakuwa wengi kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Na kuna taarifa kwamba CAF wameigomea klabu ya Simba kucheza mchezo huo mapema, yani majira ya saa 10, na badala yake mchezo huo utachezwa saa 1. Bado tunafuatilia kiundani zaidi ili kujua muda sahihi wa mchezo huo kuchezwa. Na Simba imekuwa na kawaida ya kuwaweka mchana wa Arabu ili wakutane na hali ya hewa tofauti, iwe rahisi hata kuwadhibiti unapopambana nao uwanjani. Sasa watafanikiwa kucheza nao mida huo ama tofauti, tutakuletea taarifa hapa hapa. Lakini viingilio vya mchezo huo tayari vimewekwa wazi, ambapo mzunguko shilingi 5,000, VIP B na C shilingi 20,000, wakati VIP A kule ni shilingi 30,000. Kwa hiyo kazi kwenu mashabiki wa Simba kuhakikisha mnaujaza uwanja wa Mkapa. Ahmed Ally anasema wanahitaji full house, na kauli mbiu ya mchezo huu wanakwambia moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo anapokuja Raja Casablanca lazima akutane na hali ambayo kweli inaonyesha moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Baada ya michezo ya kwanza, klabu ya Simba yenyewe ipo nafasi ya tatu, wakati Raja anaongoza kwa idadi kubwa ya mabao. Horoya nafasi ya pili kutokana na idadi ya mabao ambayo alimfunga Simba. Simba nafasi ya tatu, wakati Vipers yeye anaburuza mkia kutokana na kichapo kizito ambacho alikipokea. Sasa mambo yatakuwaje? Tusubiri na kuona.